Umbea wa leo una click moja kwa moja kutokea kwa WCB Wasafi Classic Baby Headquarters Bongo Dar es Salaam, ambako stories behind zinamhusisha moja kati ya wasanii ambao wamebeba icon kubwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, Vanny Boy, pamoja na CEO wa Records label ya WCB, namzungumzia Diamond Platnumz. Ebane, kuna story ambazo zinazungumzwa, by the way, unaweza kusema sio rasmi sana, just like tetesi, lakini hizi ni tetesi ambazo mara kadhaa sasa hivi tumekuwa tuna report baadhi ya taarifa ambapo wasanii wenyewe wanakuja wana confirm baada ya kuonekana kuwa jambo kama limeanza kuchukua nafasi yake kubwa hivi kwenye kiwanda cha taarifa za burudani kutoka nyumbani Tanzania. Taarifa zinaeleza bana, kumekuwepo na bifu kubwa sana la chini chini ambalo linaendelea ndani ya Wasafi Classic Baby WCB kati ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz pamoja na Vanny Boy kutokea Wasafi Classic Baby. Sababu kubwa ambayo inatajwa kutokana na uwepo wa bifu hili ni taarifa ya Vanny Boy kujihusisha na masuala ya ulevi wa kupindukia katika siku za hivi karibuni, kitendo ambacho kinatajwa ni dhahir kinamkata hivi star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Pengine labda ni kutokana na ile branding name pamoja na branding identity ambao wao wamekuwa nayo kama taasisi ya WCB katika namna ambao wao wamekuwa wanaitumia kwa ajili ya kuweza kupush kazi zao za sanaa. Kwa mujibu wa taarifa kutokea kwa source ama chanzo cha ndani kabisa cha taarifa hii kutokea ndani ya records label ya WCB, and of course kumekuwepo na hizi stories ambazo zinazungumza sana kwamba unatizama ni kwamba Vanny Boy amekuwa ni miongoni mwa washikaji ambao wanafanya gambling kwa maana ya masuala ya drinking alcohol, au sio, au mambo fulani hivi ya ulevi, yani kupindukia katika siku za hivi karibuni, kitendo ambacho kimeonekana kama kumkata hivi star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond ni miongoni mwa artists ambao wanaamini zaidi kwenye biashara ya kuweza kutunza brand, yani ile chapauza, ikiwa na maana kubwa zaidi ya kuweza kutengeneza uwiano mzuri wa kuweza kusogea katika eneo moja la kuweza kutengeneza mtonyo wa masuala ya kibiashara, kwa ambaye unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. Na kama haitoshi, sababu ya star muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz pengine kuamini katika msingi wa artist wake kutenga ile chapauza yao ni pengine kwa sababu ya kukuza ule ukubwa wao kwenda kwa audience ama ile majority ambayo inakuwa inahitaji kuweza kuzipokea kazi zake za sanaa, kwa sababu Mwamba ni miongoni mwa washikaji ambao wanaamini kwamba at the meaning time kitendo cha msanii kuonekana hadharani mara nyingi zaidi ni kama kitamfanya aweze kuzoeleka hivi mbele ya mboni za watazamaji, na ukishazoeleka maana yake watu wanakuchukulia wewe mtu wa kawaida tu, na akisha kuchukulia mtu wa kawaida maana yake wewe unaweza kuwa na ugumu fulani hivyo kuweza kutengeneza biashara ambayo ikakuwezesha wewe kuweza kutengeneza uwiano wa kutengeneza fedha. Kwa katika imani ama trustful ambayo Diamond Platnumz amekuwa anaiamini hiyo, ndio maana nowadays ni kama imetengeneza pengine lile bifu la chini chini ambalo linataja kuendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Vanny Boy kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Yes, hivi majuzi tumeona taarifa ya Vanny Boy kuachia album yake Sound from Africa, ambayo sasa hivi tumeona ameanza kuachia project moja baada ya nyingine kwenye mambo ya videos na mambo mengine kwamba unatizama. So kwa mujibu wa taarifa ambayo ukijaribu kutizama kwenda kwa Diamond, kumekuwa kuna namna tofauti sana ya promotion ambayo Diamond amekuwa anaifanya kwa artist wake. Maybe inawezekana ni mabadiliko ambayo ameyafanya yeye kwa faida ya pengine kuona wasanii wake kama wanapush kazi zao wao wenyewe bila kutegemea nguvu yake yeye au ukubwa wake. Kama tumeona juzi kati hapa video ya Zuchu ya Sukari ambayo Zuchu ameipush kubwa sana yeye bila kutegemea pushing kubwa sana kutokea kwa star wa muziki ya Bongo Flava Diamond Platnumz, na ni kama imeonekana kuweza kusogea kwa kiwango kikubwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Labda inawezekana ikawa ni kwa dhana hiyo, lakini sio kawaida sana kwa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz mara kadhaa, yani Vanny Boy anaachia project alafu Diamond anashindwa kuweza kuisupport kwa zaidi ya asilimia 90 ile project ili iweze kufika kwenye cloud ambayo yeye ako nayo kubwa zaidi. Inawezekana kwa wafuasi ambao wanamfuatilia kwenye Instagram zaidi ya milioni 10, na huwa inafanyika hivyo kwa sababu ya kuweza kutengeneza Ile tonation nzuri kwenda kwa audience ambayo wao ndo mara nyingi wamekuwa wanazipokea hizi kazi za sanaa. Sasa kitendo cha Vanny Boy kuonekana at club at Las Vegas, Dar es Salaam, akionekana ni hangout sana na kunywa ama kutumia mambo kuliko kawaida au kupindukia, ni kama kinamkata sana star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Pengine inawezekana ni kwa sababu ya investment ambayo yeye mwenyewe ameweza kuiwekesha kwenda kwa Vanny Boy, ni kama inaonekana kuweza kutengeneza mazingira ambayo yanaonekana kutoka play role yake proper zaidi kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Na hii inataja kuwa ilikuwa sio tabia ya Vanny Boy, lakini mtu ambaye ameonekana kuweza kumwambikiza Vanny Boy katika eneo la masuala ya ulevi kupindukia au masuala ya kupiga vitu kupindukia, kitendo ambacho kimekuja kuletea bifu la chini chini, bifu la ndani kwa ndani ambalo linataja kuendelea ndani ya records label ya WCB Wasafi ni Baba Levo. Baba Levo, kumekuwepo na taarifa nyuma zikimhusisha kwamba mshikaji ni miongoni mwa watu ambao wanatajwa kuwa na masuala ya kutumia vitu vikali kwa kiwango kikubwa sana, na Las Vegas ni eneo ambalo linamtambulisha Baba Levo katika kulizungukia sana pale Dar es Salaam. Na kama haitoshi, B mtaalam fundi manyumba anataja kuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wanaenjoy sana katika matumizi ya vilevi na wanafanya hivyo kupindukia, kitendo ambacho kinataja pia kimemfanya mshikaji hadi kufikia hatua ya kuwa anaachwa mara kadhaa na wake zake zaidi. Kulikuwepo na stories mbalimbali ambazo zinazungumza kwamba it is like Baba Levo amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanalewa sana, yani hadi kufikia kitendo cha yeye kuachwa na wake zake wengi au wanawake ambao alikuwa nao kwenye mahusiano. Na kama itoshi hiyo imekuwa inamfanya hadi jamaa when it's time ambao anakosa kiwango fulani cha fedha kwa ajili ya kuweza kwenda kuenjoy, basi anazama ndani ya nyumba, anauza baadhi ya samani za nyumba au vitu vya nyumba vya ndani ili tu kukamilisha lengo la yeye kuweza kupata kihitajio. Hiyo ni fedha kwa ajili ya kuweza kwenda ku hang out na washikaji, then maisha yanakuwa hivyo. So hicho ni kitendo ambacho kinatajwa kuwa kama kinawakata pia watu ambaye au wanawake ambao yeye alikuwa nao na wanawake ambao alikuwa kwenye mahusiano nao, wanafikia hadi hatua ya kuweza kumkata na kumwacha kwa sababu tu ya tabia ya kuwa na masuala ya ulevu kupindukia. Mara kadhaa kumekuwepo na stories na baadhi ya watu wamekuwa na confirm kwenye inbox stories, wanasema wamekuwa wanamuona Baba Levo Las Vegas, Dar es Salaam pale pub, ni miongoni mwa washikaji ambao wanalewa sana, ni kupindukia kule, anakula sana gambe, unaona. Kumekuwa na stories ambazo zimekuwa zinamhusisha Baba Levo, Chawa Pro Max wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Na kuna kitu kikubwa kimenifurahisha sana this week kwa sababu Mwijaku amepata ubalozi wa kampuni fulani ya maji. Sasa baada ya kupata hiyo kampuni, anamwambia Baba Levo kwamba apunguze uchawa na uchawa atampa carton za maji 500 kwa ajili ya kuweza kwenda kuuza ili aweze kupata hela. Da, nimeona reaction ya Baba Levo. It is like kama jamaa amedhamiria kweli kweli, anasema sasa kwa sababu ndo ahadi ambayo alitoa Mwijaku, so inabidi atoe hizo carton 500 za maji kama ambavyo yeye alikuwa ameahidi kwenda kwa Baba Levo, B Baba Levo, B ba yes, fundi manyumba, ili aweze kwenda kutengeneza mchakato wa kuuza hizo carton ili aweze kupunguza ukali wa maisha. Lakini story behind ndo hiyo, just like tetesi ambayo imezungumza kutokea ndani ya chanzo cha ndani kabisa kutokea pale WCB, na hiyo ndo sababu kubwa zaidi ambayo inazungumzwa kutokana na uwepo wa bifu la ndani kwa ndani, bifu la chini chini ambalo linatajwa kuendelea kati ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz pamoja na RAYVANY Vanny Boy ambaye nowadays ako kwenye training tab ya album yake mpya Sound from Africa ambayo inaonekana kufanya vizuri sana sokoni this time around, kwa ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa. Though kumekuwepo na stories nyingi sana, na bahati nzuri sasa hivi sisi tumekuwa kama source of information, taarifa ambazo tunazitoa at the meaning time, pia wasanii wao wenyewe wanakuja wana confirm, wana verify pia zile taarifa mbele ya audience, na watu wengine ni kama wanakuwa tayari wamezi thibitisha kuhusiana na kile ambacho kinaonekana baada ya wao kuja confirm, lakini ni taarifa ambazo zimekuwa zinatolewa na platform mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuthibitisha, na wasanii wanakuja kuzithibitisha katika namna ya kuweza kuzungumza ukweli kwa ambao wanaendelea kutizama right now kupitia hapo kwenye YouTube, yeah. Na the main story hapa, namna ambavyo inaonekana ni kama Diamond Platnumz anamkunjia hivi Vanny Boy baada ya nyimbo mpya, jamaa kama amegoma kupost hivi, na kinachotajwa hapa ni mwamba Vanny Boy anatakiwa ajirekebishe, manake sasa hivi imekuwa out of control kabisa, unajua.
Yes, masuala ya gambling na nini na nini. So kama mshikaji amekunja hivi na akasema mpaka ajirekebishe, then akijirekebisha, nafikiri yale mahusiano yao ya mwanzoni, ile very peaceful amani ya nje ya kazi na hata ndani ya kazi inaweza kuwa inarejea baada tu pengine ya Vanny Boy kuweza kujirekebisha, kwa mujibu wa tagi ambayo inataja kuonekana kuendelea kuzungumzwa kutokea kwa sosi ya ndani kabisa ya WCB. So amini kwamba taarifa ndo iko hivyo na iko ndicho ambacho kinazungumzwa sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kutokana na connection dot ambazo zimeendelea kupigiwa mstari. Yo, mimi naitwa Mpapuki, gusa subscribe, usahau comment, kulike pamoja na kushare kama ni mara yako ya kwanza unapita kupitia kwenye channel hii.